Bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko hapa na Uchebe bwana, baada ya miezi kadhaa kama miezi miwili hivi kutokea kwenye kamera zetu. Leo tuko naye shabiki wa Young Africans. Tunazungumza kile ambacho kinachotrend kwenye soka hivi sasa, na tunafahamu bwana Uchebe ni shabiki wa Young Africans, Yanga bingwa mara 32 ndio kauli mbiu yao, na kikubwa hapa tunazungumza tetesi za usajili, kile ambacho yeye anakiona kwa upande wake katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu unaofuata wa 2026 2027. Mimi hapa nikiwa na Uchebe, wewe pia una nafasi ya kuachia maoni yako ikawa vizuri kabisa, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, unahitaji rangi kwa ajili ya kazi ya mteja wako, inamaanisha wewe ni mpaka rangi magari au wewe ni fundi wa magari au wewe pia unamiliki garage. Karibu sana KP Auto Color, wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi hizi pekee zinapatikana pale KP Auto Color. Pia KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila makosa au bila kukosea. Hawa ndo mabingwa wa kuuza rangi bora za magari ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanatupa udhamini mkubwa, mimi nikiwa napiga story hapa na Uchebe. Uchebe bwana wa Yanga, Uchebe mwenye thamani. Vipi kaka?
Mimi bwana niko njema kama unavyoniona namna hii.
Sasa.
Japo nilikuwa nimeadimika kwa muda fulani, almost yapata miezi miwili, miezi miwili au mitatu. Na tujapiga story sana kuhusiana na ubingwa wetu tuliochukua, lakini namna gani mpinzani alivyotoa malalamiko, lakini yote kwa yote tuseme kwamba tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema, pumzi. Sio kwamba sisi ndo tumefanya ya kupendeza sana, ila ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuamua mimi na wewe leo tukutane pia J&R Mtita. Lakini pia mashabiki ambao mnaendelea kutufuatilia, kuendelea kutusapoti kwenye kazi zetu za kwenye mpira kupitia J&R Mtita TV, tunawapa kongole sana. Kama Uchebe Yanga, kongole sana. Lakini baadhi yenu bado mlikuwa mmenishika mkono sana pindi ambapo nilikuwa nimekumbwa na changamoto ya kiafya, kwa maana nilikuwa naumwa. Yes, kama mnavyoona sasa hivi hali yangu imeweza kurecover na nimerejea. So sasa hivi niko tayari kuwapa habari za kimchezo. Bwana mimi Babu Ali, mimi nataka nikuulize. Unataka tuanze na lipi na tumalize na lipi?
Mimi nataka tuzungumzie kwanza usajili. Ubingwa ujue Uchebe bwana tushauzungumzia sana. Na kila mtu anafahamu Yanga bingwa. Kuelekea sasa msimu unaofuata Uchebe, nyinyi kama Yanga mmejipangaje ukisikia tetesi hizi, lakini pia ukiangalia za watani wenu, maana kote vyuma vinashushwa bwana Uchebe. Mambo yako moto bwana. Kazi imeanza. Sema thank you kwa upande wa pili tayari zimeanza kutoka. Huku kwenu mambo yako kimya sana. Mbona ukimya mwingi sana Uchebe?
Siku zote wanasema Yanga mwenda kimya ndio mla nyama. Yanga mwenda kimya ndio?
Bwana. We sema bwana, Simba mwenda kimya ndio mla nyama. Sijawahi kuona methali kama hiyo, Yanga mwenda kimya bwana.
Mimi ndo nakupa hiyo sasa, ndo ukweli na uhakika. Wale walikosea, wahenga nao wanakoseaga.
Kwani Yanga ni nani? Yanga ni nani?
Wewe uoni misimu mitano bingwa ni nani?
Simba tunafahamu mnyama, Yanga ni nani Yanga?
Ngoja, Yanga si ndio timu kubwa? Kwani bila Yanga mpira Tanzania Yeah.
Yanga ndio jina la timu.
Wewe ulijua Yanga ni mimi? Yanga Engineer S, GSM.
Umetumia Hapo umetumia methali. Methali nasema ni methali si ndio? Au nahau?
Wewe vyovyote.
Semo.
Vyovyote vile.
Simba mwenda pole ndio mla nyama.
Yanga mwenda pole ndio mla nyama.
Sawa.
Umenielewa? Mimi ninavyokuambia leo hii, Simba si mnyama. Simba si mnyama. Analiwa na nani?
Simba aliwi.
Analiwa na nani?
Simba analiwa na yani analiwa na nani sasa?
Simba si mnyama?
Unamaanisha Simba timu au Simba Simba lunyasi au Simba
Wewe sema. vyovyote unavyomjua wewe unamjua. Simba analiwa na nani?
Simba anafungwa Na Yanga.
Anafungwa na nani? Ngoja kwanza. Leo hii Simba ikitokea bwana, twendeni mbugani tukagane nyama ya Simba, analiwa na nani?
Simba aliwi. Simba aliwi.
Yanga ni wewe, mimi, yule na mwingine. Umenielewa? Yanga mwenda kimya ndiyo mla nyama.
Hiyo mpya hiyo.
Sio mpya, wewe ndio mpya. Ila hii ilikuwepo. Umenielewa?
Sasa.
Kwa hiyo wala msiwe na pressure.
Mnataka kuona ukimya wa Yanga? Si mnataka kuona ukimya wa Yanga?
Tunataka kujua Yanga kuna nini kinachoendelea Uchebe, maana Uchebe bwana huku kumekuwa kimya sana na mmekuwa mkituchana sana watu wa media bwana. Msimu huu hamuotei chochote, msimu huu hamwezi kubahatisha lolote.
Mimi nakuwa
Mmetuandama sana Uchebe bwana.
ukitaka ujue yaliyomo kwenye chungu, funua chungu. Umenielewa?
Unamaanisha nini yani?
Kwamba mimi nataka niwaambie. Najua tumewanyima story waandishi wachambuzi, umenielewa? Na sasa hivi wanaona kwamba hii Yanga ina mpango gani? Na Yanga kweli tuna mpango mbaya sana. Na mpango mkakati wetu sio wa kawaida. Ndio maana kwanza tumetambulisha kocha ambalo lenye sifa habori, Manqoba Mngqithi.
Anaitwa nani huyo?
Umenielewa? Huyu kocha kwanza na makombe kama Yanga tu. Umenielewa? Huyu kocha tuliyemtambulisha Yanga na makombe kama Yanga tu. Umenielewa? Yanga na hasira na makombe na kocha na hasira na makombe. Na wachezaji wanaokuja sasa hivi wana hasira na nini? Ndio maana kuna watu wengine nimesikia story. Eti wanaanza kusema Yanga Simba amempola mchezaji kwa Yanga kutoka South Africa. Nikamwambia yamekuwa hayo tena.
Mnakanusha yapo hayo mambo.
We Simba mpole mchezaji Yanga. Niambie lini? Lini Simba kampola mchezaji Yanga?
Si walikuwa wanazungumza kipindi kile usajili wa kina Fabrice Luamba Ngoma, kitu kama hiko.
Ngoja nikwambie.
Kwamba watu walimchukua kule kule airport,
Wale ni weo, sio wazima. Umenielewa? Na mganga aliyewaloga Simba inawezekana mpaka leo hatujui walikozika kaburi lake. Mimi nawaambieni ukweli. Kwa sababu huwezi ukakaa ukasema Simba anampola mchezaji Yanga. Twende kuhalisia. Mimi kwa kumbukumbu zangu, Simba walishaimleta Khalid Aucho hapa. Akafanya trial. Umenielewa? Mwisho wa siku akaona yule mchezaji kweli anafaa. Kuomba mkeka wa Khalid Aucho, Khalid Aucho anaweka mkeka, Simba akashindwa. Yanga tukachana mkeka ule. Tukaweka bondi. Bwana, huo mkeka unasoma ngapi? Unasoma hivi.
mkapindua meza.
Pap, Khalid Aucho akacheza Yanga. Simba walimleta Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anawapa mkeka. Mnanihitaji mimi? Mimi niko walimuhitaji na walimleta.
Walimleta, walimuhitaji.
We vipi?
Hiyo ndo nasikia kwako Uchebe, kwamba walimleta hapa nchini.
Mimi ndo nakupa hizo. Walimleta Simba. Nani Stephane Aziz Ki akaweka mkeka. Bwana, mimi kama mnanihitaji, ofa yangu ni hii. Wanaendelea kubonga bonga, sisi tukaingia mazima mazima mpaka wakaleta, kama unakumbuka hadi waandishi wachambuzi wa baadhi ya television wakawa wanakosoa Stephane Aziz Ki hawezi kwenda kucheza Yanga.
Pita naye.
Kama Simba amemshindwa Yanga ni nani? Tukaambia sisi tuna jeuri. Yanga unavyozungumza swala la fedha ni sawa tu unazungumza masuala ya maji. Umenielewa? Unanizungumzia masuala mimi ya kuoga, masuala ya usafi.
Pesa kawaida kwenu.
Umenielewa? Sisi kwetu pesa tunalalia. Pesa kwetu ni tandiko. Umenielewa? Zinatembea hapa. Tukaenda tukamchomoa pap. Stephane Aziz Ki akaja Yanga. Akacheza na kwa mafanikio. Mpaka anasema kwamba bila kutoka Stephane Aziz Ki hatuleti timu. Uongo kweli? Pacome Simba hawakumhitaji.
Sasa hizo ndani unanipa wewe, unajua hizo.
Ndio maana nakwambia hiyo.
Hizo unaniambia wewe Uchebe hizo.
Simba kumpola mchezaji kwa Yanga hawawezi. Hawawezi, never, habadani.
Kwa hiyo huyu mchezaji ambaye anazungumzwa ni Magalwa, Makgalwa.
Makigalwa
Huyo kutokea Afrika ya Kusini huyo.
mimi nawaambia hivi.
Sekhukhune United.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba hata wangefanya nini? Umenielewa? Kwanza uwezo kulipa wachezaji hawana. Mpaka sasa hivi wanahangaika na wachezaji kupata wa mikopo. Timu ambayo kwamba bwana sisi tuna hali ngumu. Kama mnaweza kutubeba huyu mchezaji, kama una mpango naye tupe sisi.
Sasa Uchebe, tukirudi hapo hapo kwenye swala zima la kulipa wachezaji. Huku wana Simba wanasema kwamba Yanga ndio timu inaongoza kwa madeni, inashindwa kulipa wachezaji, kila siku wachezaji wanaenda kushtaki. Unakuwa unanistaajabisha kidogo Uchebe.
Kwani BOT haidaiwi?
Kwa nini uiseme Simba wakati tunajua kumbe hata benki inadaiwa?
Ngoja. Sasa wao wanaogopaga, wale hawawezi yani ile kuthubutu jambo kusema bwana hata kama ikitokea hasara fresh wao hawawezi. Umenielewa? Ndio maana wanasema hivi, mtu yeyote anayeogopa hasara hawezi kufanikiwa.
Mtafutaji yeyote lazima akubali kwamba kuna wakati atapata, kuna wakati atakosea. Umenielewa? Na kukosea ndio kujifunza. Sisi Yanga tumekubali. Ndio maana ukiangalia timu kubwa zote duniani huwa zinakuwa na rekodi kama hiyo. Ila lengo ulikuwa unataka kufanya nini? Si umenielewa? Ndio maana Simba huwezi kaona ana madeni huko nani wapi? Si FIFA. Kwa sababu wachezaji wanaochukua wachoka mbaya.
Bwana, hebu acha hizo bwana. Wewe mchezaji gani Simba unamuona choka mbaya?
Haya, mchezaji gani mkubwa Simba amecheza leo hii? Tuambizane hapa.
Anacheza Simba kwa leo hii?
Haya ngoja hata tuseme hivi, mchezaji aliyotoka Simba na mafanikio nje nani?
Wako wengi. Hapo sijakuelewa swali lako.
Ngoja, mchezaji unayesema kwamba mchezaji huyu alikuwa mchezaji mkubwa na amecheza Simba na ameenda nje bado anafanya vizuri nani?
Samatta.
Samatta wa mwaka gani?
Sasa Samatta.
Wa mwaka gani?
Wewe umeniambia mchezaji, hujaniambia mwaka.
Ngoja, wa mwaka gani? Wa mwaka gani? Leo hii Yanga tunakwambia hivi, ngoja tumemtumia Fiston Kalala Mayele hapa. Katoka Yanga kama mfungaji bora wa ligi ya ndani. Kama mfungaji bora wa mashindano ya CAF. Umenielewa? Kama ameenda Pyramid kama mfungaji bora wa mashindano ya CAF na ligi ya ndani pale Misri. Katoka wapi? Katoka wapi?
Yanga Afrika
Hizo ni tunazungumza ni hela. Fiston Kalala Mayele kama angekuwepo Yanga hakuna hela. Asingeweza kumng'alisha Fiston Kalala Mayele akafika hapo. Si umenielewa? Leo hii kwenye soko la namna hiyo, nani anaweza kasimama akamtambulisha kwamba huyu mchezaji alitoka Simba?
kwa sasa hivi. Nimemtaja hapo.
Nani? Nani? Nani anajua Samatta amecheza Simba? Zaidi ya mimi na wewe.
Ah bwana. Ah bwana, watu wanajua.
Nani?
Tunarudi kwenye transfer market pale tunapata data.
Ngoja wewe, transfer market ya wapi na wewe? Wasikudanganye. Umenielewa? Na Samatta alitoka hapa akiwa yeye mwenyewe akaona kabisa hapa mwanangu napoteza, natafuta riziki lakini sipati. Hapa pana njaa.
Katoka Simba kaenda Mazembe.
Kwani walimuuza? Walimuuza. Na kule amefanya vizuri kwa maombi ya Watanzania. Sisi tulisimama kumuombea bwana, zao letu la Kitanzania lionekane. Uongo kweli? Bila sisi Watanzania kusimama kuomba, angeonekana Samatta? Kuna wakati tukubali. Kuna timu inatengeneza wachezaji, kuna timu inaharibu.
Kwani sasa hivi wewe Uchebe umetengeneza wachezaji wangapi pale Yanga?
Kibao tu. Kibao tu mpaka mwingine anaamua kumvunja walivyo na roho mbaya.
Pacome umemtengeneza wewe?
Sasa ngoja, Pacome amemtengeneza nani?
Sasa mbona kuna watu wasema
Mpaka leo anaone
Pacome kaja wa moto. Kaja wa moto sana.
Sikiliza, ametoka timu gani?
ASEC Mimosas.
Alikuwa anaitwa Ivory Coast kwenye national team.
Ila amesha kuchezea national team Chad.
Ngoja, alikuwa anaitwa. Alipokuja Yanga hajaitwa yule.
Aliitwa kwenye kufuzu World Cup.
Sasa ameitwa.
Mechi za kufuzu
Sasa unataka afanyaje? Ivory Coast hajaenda kucheza nani mashindano ya nani? Ai nani?
kombe la dunia.
Kombe la dunia hajaenda.
Lakini hakuwepo
Ngoja, hajaenda. Ngoja sikiliza.
imeenda.
Sasa aliyehusika kuwaivusha ile timu ni nani?
Ah bwana Uchebe.
Ngoja, Pacome alifanya maajabu gani kule? Kwenye kufuzu. Jamani, mbona mnaibeza Yanga kirahisi rahisi hivyo?
Sijabeza Yanga.
Sasa unaichukuliaje Yanga? Yanga ndio timu kubwa, vipi we?
KP Autokala wanatupa udhamini mkubwa sana na wanakukaribisha sana pale wanaita Ilala Boma, mkabala na Ilala Boma mpaka na sahau. Uchebe kachatupiga fix nyingi sana. Bwana, KP Autokala kimsingi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi hizi bwana Uchebe ukinunua gari wana aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, High Gloss, Tina, zote wanazo, ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Na wanapaka rangi, wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta pia. Ni kama una sample ya rangi yako inapatikana pale au imekosekana, basi wataskani, ukifika na rangi pale na watakupatia rangi halisi kabisa. Mikoani pia wanatuma. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Uchebe, uliona aliyotokea Katoro kule? Yasemekana sasa hivi watu wa Njombe hela hamna bwana.
Pesa ipo Katoro.
Ngoja niwaambie jambo moja.
Kina dada wote wazuri wanakimbilia Katoro.
Sikiliza. Njombe ni Njombe tu. Njombe ndo baba lao. Ndo chimbuko la hela. Yaani ukisoma kwenye historia kuhusiana na pesa unaikuta chimbuko kwanza historia imeanzia Njombe. Umenielewa? Njombe kule kuna madoni. Umenielewa? Ukija hapa, njoo hapa Dar es Salaam hapa. Wakinga wanatokea wapi?
Njombe.
Umenielewa? Kuna muhindi mwenye ngoja kwanza, ukimuondoa muhindi kumiliki gorofa hapa, anayefuata Mkinga. Umenielewa?
Kwa hiyo unaambiaje wanaosifia Katoro? Wanaosifia kwamba
Na wewe kule kuna matajiri na wewe. Ngoja sikiliza. Wale hela zao yani tuseme kama za viazi tu vya Kipalila, viazi vya Kipalila kule Njombe. Kuna vitoto yani unakuta ameingia miezi mitatu au minne viko shambani vikivuna tu viazi vya Kipalila, kelele kibao. Sasa kuna madoni ambayo yametulia zake hapa. Yanamiliki mijengo mirefu hapa. Umenielewa? Mwambie huyo wa Katoro aje hapa mjini hapa pange gorofa kama anaweza.
Sisi tunaondoka bwana.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.